Hapo unaona kuna watu wawili, kuna huyo amesimama na huyo amekaa. Unafikiri hapa supervisor ni yupi kati ya huyo aliyesimama na huyo aliyekaa?
Supervisor atakuwa aliyekaa.
Sasa ni tofauti. Supervisor lazima uwe na uwezo wa kumwelekeza mtu ambaye unamsimamia. Tunaelewana?
Sasa.
Kwa hiyo huyu aliyesimama ndo nani? Supervisor. Kwa sababu yeye ana uwezo kama unavyomwona pale, yuko very keen, ni kama anamuelekeza yule aliyekaa, yule aliyekaa anamsikiliza ili amfuate. Kwa kuwa kiongozi, kitu kimoja hapo pia ni kutoa maelekezo kwamba hiki hakifanyiki hivi, kinafanyika hivi. Kwa hiyo kuwa supervisor ni kama kutoa guidance, mwongozo, sio? Au kutoa kitu ambacho ni oversight, au kutoa tathmini, au kufanya follow up ili kutimiza kitu fulani katika eneo la kazi. Kwa namna nyingine, supervisor ni kama msaada mkubwa kwa wale ambao wanakuwa pale. Umeelewana? Kwa ili uwe supervisor, kitu cha kwanza wewe lazima uwe knowledgeable. Uweze kumsaidia mtu kama wewe mwenyewe ufanye nini? Ujui. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa supervisor ni nani? Ile ilikuwa supervision. Supervisor ni mtu kati ya uongozi wa juu na wafanyakazi wengine kama tulivyoelezea, sio? Yes. Kwa hiyo wewe unaleta link kati ya mganga mkuu, afisa utawala, secretary wa hospitali na nurse in charge, human resource na viongozi wengine. Wewe unakuwa link. Tunaelewana? Quality of supervisor, sifa za supervisor. Kwanza lazima uwe na emotional balance. Uwe na uwezo wa kutofautisha hisia za binafsi na ukiwa kazini. Yaani usichanganye. Kama una feelings tofauti ukiwa nyumbani, labda una ugomvi, una nini, usihamishie wapi? Kazini. Kwa sababu ukija hapa tena unakutana na wafanyakazi ambao wana stress.